Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuendelee kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, kuna sakata ambalo bado halijafikia mwafaka, ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji ambaye wamemtambulisha rasmi kuwa ni mchezaji wao Awesu Ali Awesu na klabu ya KMC, ambayo mchezaji ndio klabu ambayo bado anahesabika kwamba ni mchezaji wa KMC. Kwa upande wa uongozi wa KMC waliweka wazi mara baada ya Awesu Awesu kutangazwa au kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ni mchezaji wao. Wao walikuja na kubainisha kwamba bado wanamtambua Awesu Awesu kuwa ni mchezaji wao kwa sababu bado wana mkataba naye wa mwaka mmoja kuendelea kukipiga kunako kikosi cha KMC. Kubwa zaidi mambo ndivyo yalivyo kwa upande wao, lakini taarifa ikufikia Awesu Awesu tayari yuko zake Ismailia Misri, amekwisha kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambako huko wako wanafanya pre-season yao, lakini kwa upande wa KMC wameweka wazi bado wanalifuatilia hili swala kwa sababu wao bado wanaamini mchezaji Awesu Awesu ni mchezaji wa klabu ya KMC mpaka pale ambapo wataamua kufuata taratibu zote wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zinapaswa kufuatwa na kuondoka kwa Awesu, aweze kuondoka akiwa ameiheshimu klabu ya KMC, sio kuondoka kama ambavyo yeye ameamua kuondoka. Taarifa ambayo iko ni kwamba Awesu Juma Awesu alipeleka kiasi cha milioni 50 ambacho kimeandikwa kwenye mkataba kama anaweza kuja kuvunja akiwa na milioni 50, na ndicho ambacho alikifanya. Lakini kwa upande wa KMC wanadai kwamba mkataba pia unahitaji aje na mtu au waje watu wanaweza kuzungumza kuhusiana na sakata zima la uuzaji wa mchezaji. Hivyo milioni 50 ni sawa, lakini wanahitaji heshima yao, pande mbili zikutane kuweza kuzungumza hili swala na kufikia mwafaka wa kuweza kumuuza mchezaji, kwa sababu wao hawana shida yoyote ile zaidi ya kuhitaji hiyo heshima. Asante, utatuambia hili jambo limekuwa la tatu kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, nini hasa shida iko pale? Jambo la kwanza lilitokea kwa mchezaji Lameck Lawi, la pili kwa Valentino Mashaka, lakini la tatu limeibuka tena kwa Awesu Awesu. Je, nini hasa wanafeli wekundu wa Msimbazi Simba kwenye masuala mazima haya ya usajili, hasa wachezaji hawa wa ndani? Ugumu gani unaopata kufuata taratibu ambazo zinahitajika na vilabu ambavyo wanaenda kuchukua wachezaji? Utatujuza pia kwa upande wako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako wewe na asante kwa kuendelea kutufuatilia.